Greetings, I greet you in the name of the Most High. This is the only Ken Kare broadcasting live from Kanairo, Nairobi, Kenya. This is the most beautiful city east, west, center of Africa. Blessing from the heart of the city. Hapa ni V Flani double tatu, home of local love international talanta. Welcome to YouTube channel at Ken Kare Pod. Remember to like, share, and subscribe. Don't forget to turn on the notification, ring that bell. Na leo kwa interview yangu jo tuko na the Lyrical Doctor.
Yeah man,
Unasemaje jo Lyrical Doctor? Mbona uliamua kujitia hiyo jina kwanza?
Lyrical Doctor, si mimi ni ule msee.
Ah. Wewe ni ule MC. Before tukiwa tu hapo kwa lyrics, eh? Nini ukuinspire unaandika hizo lyrics zako zinakuga genje for
Bana jo, sasa unajua ni lifestyle. Vitu unaona ndio unaandika.
lifestyle? Hiyo ndio inspiration yako.
Hiyo ndio inspiration yangu, ndio maana muandika vitu. Yaani ukiangalia mistari zangu vitu muandika ni vitu zuni happenia most.
Oh, so ni real life, hakuna kufake mahali. So kulingana vile iwe vilikaa mi Gengetone wakati ilikam ndio mimi tumekaa kuona wasanii wengi sana. So before Gengetone ulikuwa bado unafanya muziki
Mimi nimeanza muziki kitambo, nimeanza 2018.
2018?
Lakini nilikuwa nafanyaga poetry kidogo, ma spoken word, ndio nikaswitch kidogo nikaamua kuingia gengeton juu ya wave.
Ma spoken word hivi. Wewe.
Ndio nikaflow nayo ndio ikakuwa hivyo hivyo.
So sasa hii Gengetone si wasanii wengi wanaisikiza ama si wase wengi wanasema imedie. Wewe unasemaje kuhusu hiyo story?
Ai, genge haiwezi kufa. Ilikuwa ikufe ingekufa kitambo.
Genge hizo.
Genge haijakufa. Genge iko.
Genge.
Ni venye watu wanachangamka. Sasa ndio watu wanataka kuanza shughuli.
Oh.
Watu wangoje tu.
Lakini kuna zile magroup zingine kaza za kitambo, sijui zitaje, zimeenda, zingine zime break, yani zingine mpaka hawatoi ngoma.
Watu wanajipanga, watu wako rada.
Uko sure wanajipanga?
Wagenge wako rada, ni vile wanapima weather.
Wanapima weather.
Watu wako rada mbaya.
Ni challenges gani Gengetone imekuwa nayo?
Genge tu sasa ubaya inakuwaga. Mimi naweza sema hao ma corporates na hawa si wengine wazima. Wanaonanga genge ni kaa vitu chafu, mimi sijui zinaharibu wasee, unaona?
Cha
So most ukiambia msee wewe ni mgenge ama unaimba genge tu, unajua tu wewe unaimba vitu chafu, unaona? So kwa show ni ngumu.
inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Umekuwa kwa hiyo experience, umepata na hiyo hao wase wanakata macorporates wanakudeny, wanasema jo ile muziki yenye unafanya jo hapana. Umekuwa na hiyo criticization?
Kuna time ilikuwa hivyo, unajua sasa at least nimejenga jina, so wanakurecognize, unaona? But ile time nikianza ilikuwaga hivyo.
Ilikuwa hiyo.
Kabla yani wanasumbuana na wewe, wanaona ni kama utaenda uongee vitu mbaya nini nini, unaona?
Aha.
But sasa ile kujenga jina imefanya nini? Wanaku approach tu, hata sijui nitakwambia, yani
Before to get deep kwa music yako, Kartelo juzi amekaa hapa akasema jo Gengetone haijakufa na wale wase wenye wanasema wanataka kuua Gengetone waache. Wewe una feel Kartelo aliguza watu wengi ama ako tu sawa?
Kartelo ako sawa. Venye anabonga, huyo ni msee anajua mbona anaongea kitu anaongea. Juu anajua genge hizi, kwa ilikuwa ikufe ikikufa kitambo.
Imekufa kitambo.
Genge hizi kufa. Ni watu wanachangamka saa hii
So wewe kwa muziki nani anakuinspire?
kwa mziki msee.
Local and international. Kulingana na ile genre unafanya.
Mi msee ni mi kwa mziki naweza sema msee ni bamba, yani genuine tu yani.
Yeah.
Hapa mimi nasema Nyasha amequalify. Nyasha amequalify. Nyasha ako sawa.
International.
Alafu international tukicheza na nani? Tukicheza na nani?
Sema.
International tukicheza na nani? Khalifa ako bie.
Wiz Khalifa. Kuna siku ushaifikiria kufanya kitu kama reggae, kufanya kitu kama R&B, ama wewe umeconcentrate na genge na hip na poetry?
So mi by the way project zangu zinakaa ni vitu different sana. Watu watastuka, ni vitu yani vitu tu different. Mi ni msanii, unaona mi ni musician. So hizi nishinda kufanya anything cause mi ni musician. Musician anafanya kitu yoyote.
Kitu yoyote. Artist that is. So kwa hizo poetry zenye uko nazo, zenye kwanza uliweka pause ukaingilia Gengetone, utakuja kuzitoa ama urudi nyuma, unaandika tu zingine?
Artist ama musician yoyote ile. Kutoa? Kutoa nini hizo?
Si umesema ulikuwa unaandika poetry, ulikuwa na poetry before Gengetone.
Poetry sasa nimetulia kidogo.
So kuna time utakuja kusipata, unajua labda age, unajua age pia ni matter. Juu ule mzee mwenye amekaa pale, akifika hiyo ndio afikia hapo, kuna zile ile muziki anafaa kusikiza. Na kuna ile kama yeye ni msanii, kuna ile anafaa kuandika. So with time utakuja kurudi ile poetry ama
Sasa unaona time ni saa hii juu vitu zinakam ni mature mbaya. Watu wangoje tu. Juu vitu zinakam saa hii ni totally different kwa vitu nilikuwa nafanya. So watu wangoje wasikie. Juu hizo yani nimeikalia, ni kitu nimeikalia, ni project nimekalia chini, unaona? Nikaziangalia nikaona hizi zinafaa hivi na hivi. Yani nishasoma industry hiyo design.
na sasa kuna COVID, eh?
Wewe kama msanii imekuaffect aje?
Sasa hii COVID jo imeleta mashua ziko nini nini, pia hii kuitwa hii tu as in my interview pia imekuwa limited.
Imekuwa limited.
Hiyo ndio kitu inatu affect kama wasanii. Alafu unajua pia usipokuwa na show inakuwa ngori.
Imekuwa ngori.
So inabaki unaingia hustle lingine.
Mimi ni organizer najua juu pia si tuko tumefungiwa.
Unaingia hustle lingine kidogo na pia mziki hapo, una balance juu wenyewe saa hii wasanii bado hawako fiti. Sisi wasanii wako fiti, hata kama vitu zinakaa ziko fiti, wasanii bado wako fiti, unaona? But na hope so vitu zitarudi bie, au sio?
Au kweli inshallah kwa project zako ni ngoma gani ilikuwa breakthrough song yako?
Breakthrough, mimi naweza sema labda hiyo Nyonya. Nyonya iko sawa.
Nyonya.
Nyonya ndo yani, but nilikuwa na ngoma before hadi Nyonya.
Aha.
Ilikuwa Mashash.
Mashash. Niko Mashash, eh.
Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Ilikuwa Mashash. Mashash ndio.
Ulifeelaje after umesikia kila mtu ana vibe kwa hiyo Nyonya?
Yani ilikuwa tu amazing yani. Hiyo ndio kitu ilifanya yani wasee wakaanza kunijua yani, unaona?
Nikwambie.
Ilikuwa tu blessing. Mimi nasema hivyo.
Ma parents wana appreciate kenye unadu.
Mbaya.
Wana kusupport mbaya.
Mbaya, wana support mbaya, wanajua yenyewe hii ndio kitu mimi nataka.
Aha.
Wanaona tu bidii yangu. So lazima
Hawakuulizi kuhusu hizo manyonya, mashash.
si unajua hii ni wera, unajua hii ni job. Kuna time mtu yani hii ni time ya wera.
Oh.
Unajua saa time ya wera lazima ubambe fan.
Ambavyo mfano kweli
Na saa lazima ubambe fan. Yani sijui nitakuwekea ndiye kaje as in lazima uambie fan kitu atabambika.
kitu atabambika nayo. Hauwezi enda na alafu kuna ile audience una target.
Bas, unaona?
Si ndio?
Hiyo design sasa unaona?
So huku mtaani unakupikiaje na wasee ukitokea mtaani? Eh, Kapi yule ni Kapi. Wewe usaidaje na hiyo?
Manze hiyo kitu inakuwaga joy manze, na mimi naweza sema inakuwaga blessing mbaya juu yenyewe ukienda mtaa watu wanaku appreciate, Kapi rada leo umetembea mtaa, oh, oh. Inakuwaga tu blessing kusikia mtu anakujua yani na hata umjui, unaona?
Eh, na nasikiza ngoma yako yani.
Asikia ngoma yako ameku appreciate hapo mbaya, anaweza kupeleka hadi kula hadi nyama mtu wangu.
Eh, bana na most awkward the most awkward thing umeencounter na fan.
Nakwambia mafan nice man. Awkward.
Ah.
Fan. Mi so far mi mafan dem wangu wote, mbogi yangu inajuaga tu yenyewe.
Na
Mi sijai kuwa na hiyo respect tu
aya, fan base yako ni madem ama ni wengi, ni wagani majority?
zote. Mi nasema ni zote.
Wako wanachezea the same.
Siwezi sema ati ni mademu au machali. Unajua kila mtu ana support.
Eh, turudi pale kwa mashows kiasi.
Yeah man.
Ni show gani uliitwa kwa perform ukasikia I've done my best?
Mi show yangu ilinice ilikuwaga KU.
KU.
Niliingiaga KU manze, nimeperform mbele ya watu kaa wote yani.
Na talk of KU. So unajua ndovu ni kuu.
Ndio tu.
Hiyo ngoma yako ungesemaje? Vile ana criticize KU, anasema je, mtoto wangu akitwa KU ndakataa.
Mi hiyo ni yake, unajua storyline yake, so mi sijui, mi nilikuwa nimeenda kuperform.
Ulikuwa unaenda kuperform.
Na mi ile mbogi ilinibamba mbaya. Juu yenyewe ile hype ilikuwa huko yani.
Ilikubamba mbaya. Aha.
Big up KU manze. Hawa watu jo ni wa true. Yeah man.
So kwako sasa. Imekuwa long miezi kama 3 hivi jo utoe ma projects, kwani rada ni aje?
So unaona mimi ni mtu sinaga haraka na vitu. Ni mtu najipanga.
Slow but sure.
Slow but sure. Sasa zikianza kuanguka ndo watu wataona yenyewe hiyo time nilikuwa nachukua ilikuwa important sana.
So
Kuliko niharakishe alafu nitoe kitu itabamba wase, unaona?
Hari hari has no blessing. Hivyo ndio wazungu walituambia.
Yeah man.
So ni project ni collab una work on ama ni zako private, ni EP ama ni album? Tunafaa tusikie kwanza album yako kwanza bana.
Mimi nasema
Eh?
album inakuja mtu wangu, album ni fire mbaya, ina various wasanii kadhaa kadhaa.
Eh.
Watu wataisikia, acha tu tugoje tu yani watu waisikie yani.
Watu wataisikia.
Si ndio? Watu wangoje.
Makolabo hivi basi.
Yeah man, watu wako, acha tu subscribe.
Kwa hivyo tutulie.
Hiyo tu peke yake naweza kuambia.
Wa subscribe na wakufollow pale Instagram.
Yeah man, yeah.
By the way, unafaa wapatie handle zako. Hebu kwanza wapatie handle zako.
Mimi mnaweza nipata Kappyofficial pale Instagram,
Umau kashashika.
Kappyofficial Twitter, Facebook Kappy. Na mstream mangoma pia, Spotify ngoma ziko huko, Maboomplay nini nini, hizo ma platform zote yani mnaweza pata ngoma zangu tu mstream.
Eh, jo.
Mimi ndashukuru jo mapande. Hamjaini angusha na mtaanza leo.
Ndio hiyo sasa.
Yeah man.
Sasa talk of stream, eh? Unacheki siku hizi kuna kitu imeintroduciwa kama Heart the Band, walitoa album yao, ukitaka kusikiza album yao unanunua.
True that.
So mimi ningetaka pia wewe ukitoa album yako, wasio vile umesema wa stream, tununue jo.
Yeah man. Bana jo mafande bana, mchangamke, si ni wagenge bana.
Eh, juu
Mkisupport unajua bado mnatuokolea mahali, unaona?
juu
Juu album zina drop pia, mwende mstream, tutaweka hapo Tawaambia tutapeleka tu na rada.
Peleka tuna rada.
Wakae wakijua tu.
Aya, mimi hata nilikuwa nataka Meja, unajua Meja siku hizi vile jua amekuwa big deal.
Yeah man.
Eh? Ungesemaje jo by the way kuhusu Meja? Na wase wenye wana strike.
Meja anafanya kazi.
Kwanza hebu kwanza, unachiki vile kama wewe sasa hivi uko hivi msanii. Tuseme ngoma yako kama Nyonyo. Alafu mseto ngoma astrike hiyo ngoma yako aseme ati jo iko na copyright. Hao upcoming artist ungewaambiaje? Juu wewe unajua wewe si upcoming anymore. Wewe usha shoot.
Manze mimi naweza ambia si wanadu hivyo manze wajitume. Juu unapata msee ngoma ni kali, sijui ni wivu kuaga ama ni nini. Mtu ametoa ngoma kali mzee, wewe unaenda na zako kutafuta makosa kwa ngoma. Toa yako pia si tu.
Si ndio?
Ni ile bidii tu na saja na kujituma.
Na kujituma. So Kappy, tukimalizia, uko under a label ama wewe ni uko peke yako?
Mimi niko na manager,
Uko na manager, ha?
lakini mimi siko kwa label yoyote.
Uko kwa label.
Niko na manager tu.
Yaani peke yako.
Najiandalia vitu tu yani. Mimi na manager wangu tunajipanga. Yeah man.
Hoja hakuna label imekuapproach na kwambia jo Kappy.
Label zimekam, ni vile tu nangoja the right time ya kuingia kwa hizo vitu, unaona?
Oh, kwa hizo vitu.
Hizo ma label ndana ndajipanga tu tuta agreement ikikuwa sawa mbona tukatae?
Hawezi kataa. Na pia jo mukuchu lazima ikwe iko wanted.
Hatuwezi kataa. Yeah man, si unaona kuliko niharakishe kuingia label na unapata wafanyi kenye unataka. Unaona? So lazima agreement upate label yenye ina agree na wewe, wanataka hii na wewe unataka hii.
Nataka hii.
Yeah man.
So tukimalizia ungeambiaje jo mafans wako pale?
Mafans mimi nawapenda. Ooh. Ay, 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 it's Kappyofficial hapa mtu wangu. Ngoja nisikie, ingia YouTube @Kappyofficial, Instagram Kappyofficial, yani Kappyofficial kila mahali. Wewe jibambe. Eh? Ukiwa hapo hadi mimi nasikia poa ukicomment hapo. Ay, ay, ay.
So malizeni na ka freestyle, eh?
Meanwhile, mimi nasemaje jo wasi? Mayouth manze work hard. Unaona? Huku nje ni kubaya, unaona sasa hivi. Work hard, hizi udingo nini nini hazidai. Work hard.
Asijai.
Mfanye shughuli yenu tu swafi, wera yako swafi, inshallah itajipa, au sio?
Kweli.
Meanwhile nawapenda sana mafans.
Ka freestyle modo ai ai nyonya.
Atikani doshodo modo ai nyonya yawa
So I've been your host for today. I'm the only Ken Kari. Remember to like, share, subscribe na pia ufollow Kappy pale. Hii ndio muziki ya Kenya sasa.
bana jo, si ndio?
Hii ndio muziki ya Kenya. Mimi chiki nimeleta msee hapa, jua si mtu hivi hivi. So I'll highly appreciate nyinyi watu mko hapa, mwende kwa Kappy, let's support hawa wasanii. Umesikia Joe ame give away na hiyo crime, madre, unacheki, akaamua kufuata shughuli yake.
Bana jo.
So pia hapo nje, fuata shughuli yako vile inafaa. Keep locked.